Ni matumaini yangu hujambo mtazamaji wa News Update Media, ikiwa ni tarehe ya 4 mwezi wa 12 mwaka huu 2024. Karibu katika mahojiano maalum, lakini leo tumetembelea katika ofisi za MR.TREE Foundation, lakini hapa tumekutana na mkurugenzi wa taasisi hii. Hapa anaeleza maandalizi kuelekea Nishati Safi Festival ambayo inatarajiwa kufanyika Disemba 7 mwaka huu 2024. Hapa mkurugenzi anapata fursa ya kuelezea maandalizi, namna ambavyo wamejipanga kuelekea Nishati Safi Festival ambayo inatarajiwa kufanyika hivi punde.
Kwa majina naitwa Mrisho Amos Mabanzo almaarufu kama Mr. Tree. Ni mkurugenzi wa taasisi ya MR.TREE Foundation na pia ni balozi wa mazingira kutokea ofisi ya makamu wa rais. Kipekee tunashukuru kwa ujio wenu kwa ajili ya kuja kututembelea kwa kujua maendeleo au hatua tulizozifikia kuelekea tukio letu la Nishati Safi Festival. Sisi kama MR.TREE Foundation ni taasisi iliyosajiliwa mwaka huu mwezi wa 8, lakini mwanzilishi wa tukio hilo ni mimi mwenyewe wa taasisi hiyo ni mimi mwenyewe ambaye ni Mr. Tree, ni balozi wa mazingira kutoka ofisi ya makamu wa rais. Kwa hiyo tuliona kutoka kwenye kuwa balozi na kuongeza hatua nyingine ya kuwa na taasisi. Yes, lakini kwa hiyo kuna nyakati tunafanya mambo ya kitaasisi, kuna wakati tunafanya mambo ya kibalozi. Yes. Sasa tuna tukio hapo mbele tarehe 7 mwezi wa 12. Tukio letu linaitwa Nishati Safi Festival. Huu ni msimu wake wa pili, ambao msimu wa kwanza tuliweza kufanya mwaka jana, nafikiri ni mwezi wa 9 hivi, ambao tulifanya katika viwanja vya Nyamagana, na kiuhalisia tulikuwa na mafanikio makubwa sana lile tukio tulilofanya. Na hata tulipodondokea mwaka huu, Mheshimiwa Rais naye akawa sehemu ya kuhamasisha nishati safi. Kwa kama balozi kipindi hicho niliona kwamba niko mbele ya wakati. Kwa hiyo nilifanya kitu ambacho leo hii Mheshimiwa Rais ndo anakihamasisha sana mwaka huu. Kwa hiyo tumeona tufanye mwendelezo wa kuhamasisha. Kwa hiyo mwaka huu tutakuwa tuna hilo tukio la siku moja ambalo litahusisha matembezi pamoja na upandaji miti, litahusisha mashindano ya mapishi ya mama na babalishe, lakini pia litahusisha ugawaji wa majiko kwa mama na mamalishe wenye makundi maalum kati ya wilaya ya Nyamagana na Ilemela. Lengo la kufanya hivyo ni kutaka kuona kwamba tunakuwa na mashamba darasa katika sehemu zetu za uhamasishaji. Mfano tunasema soko kuu la Mwanza, mamalishe wa pale wao wanatumia nishati safi. Labda ukienda Kirumba au Busweru au wapi, mamalishe wa pale na babalishe wao wanatumia nishati safi. Lengo ni kwamba tunahitaji wale wawe sehemu ya kuwa mabalozi, kwa sababu malengo ya Mheshimiwa Rais na Tanzania kwa ujumla ni kuhakikisha kwamba ifikapo 2034 80% ya Watanzania wawe wanatumia nishati safi. Sasa tutaifikiaje? Maana yake lazima tuwe sehemu ya uhamasishaji. Sisi tuna kazi yetu ni kuhamasisha jamii. Kwa hiyo tuliona kwamba tukiwa na mashamba darasa ya maeneo maalum kwamba hapa tukagawie majiko haya, tunaamini wale watakuwa mabalozi wazuri, kwa sababu wanalisha watu wengi kwa kila siku, ambao hao wakipata uelewa wataanza kuwarithisha uelewa mwingine watu ambao wanakuja kupata kitu chakula hapa. Na hata tathmini ya mabadiliko ya kwamba watu wameanza kubadilika kutoka kwenye matumizi ya nishati ya kuni na mkaa kwenda nishati safi yataanza kudhihirika, kwa sababu kuna maeneo maalum ambako gesi inatumika au nishati safi inatumika vizuri. Kwa hiyo sisi tutakuwa na zoezi la kugawa majiko, lakini hiyo haitoshi, pale tutakuwa tuna zoezi la kunywa supu iliyoandaliwa kwa nishati safi. Tunategemea kuona kwamba jamii inapenda kuhamasishwa kwa vitendo zaidi. Kwa hiyo tukaona kwamba kuna haja ya kuwa na refreshment. Baada ya wale watembeaji wakishafika pale, tukishapanda miti, tukishamaliza na yale mashindano yetu ya kupika, basi watu wawe na sehemu ambao wanaweza wakajichanganya kuzungumza, lakini muda huo wao wanapata supu walau iliyoandaliwa na nishati safi. Na itaandaliwa pale pale uwanjani, maandazi yatakaangwa pale pale uwanjani. Lengo ni watu waone kile ambacho tunakihubiri kinawezekana kufanyika na kinaweza kikaleta matokeo ambayo ni mazuri zaidi. Kwa hiyo tukio letu litaenda hivyo, na tunatarajia baadaye kabisa Jioni jioni tutakuwa tuna kitu kinachoitwa Nishati Safi Night Enjoyment, ambao tunatarajia kwamba watu wapate nyama choma iliyoandaliwa kwa nishati safi. Kwa sababu inawezekana kabisa watu wakaja pale wakala nyama choma iliyoandaliwa kabisa kwa nishati safi na ikasaidia watu kuelewa kwamba kumbe inawezekana. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kubadilisha mitazamo. Tunatamani kuona hata wale watu ambao wana, sisi tunasema kwa lugha gani, wanababua kuku, wale wanaochinja na kubabua kuku, watengenezee mifumo ya kutumia nishati safi. Umeona, mama lishe watengenezee mifumo ya kutumia nishati safi. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kuhamasisha jamii juu ya matumizi ya nishati safi. Mama yangu amekuwa mfanyabiashara maarufu sana wa mkaa, na alienda mbali zaidi, badala ya kuwa ananunua kwa jumla, alikuwa anabidi kuwekeza nguvu kukatisha magogo na kuanza kuyachoma ili apate faida kubwa. Kumbe zile athari zilienda zinamuathiri. Amefanya kazi hiyo kwa takriban zaidi ya miaka 30. Lakini leo hii tumetumia gharama kubwa sana kumtibu magonjwa mbalimbali yenye yaliyokuwa yakimnyemelea, ambao mwishowe tulikuja kugundua kwamba yametokana na zile kemikali alizokuwa zinamnyemelea kutokana na matumizi ya ule mkaa. Kwa hiyo sasa hili imetufanya tukaingia gharama kubwa, na mpaka majuzi nimempoteza mamangu. Kwa hiyo hiyo ndio ilinipelekea mimi kuamua kwamba okay, kuna haja sasa ya kuwaokoa mama wengine kwa kuwahamasisha waachane na matumizi ya nishati ambayo sio salama ili wahamie nishati safi. Na hata hivyo pia vijana wengi wanashindwa kufanya maendeleo kwa sababu wanawekeza fedha nyingi sana kutibu wazazi wao magonjwa ambao huenda angechukuliwa hatua wakayakabili kabla, huenda asingewagharimu. Kwa hiyo wanashindwa kuenjoy maisha, wanashindwa kufanya maendeleo, matokeo yao fedha wanazozipata wanaziwekeza kwenye kutibu wazazi wao kama nilivyofanya mimi. Kwa hiyo kuna haja kubwa sana ya kuhamasisha, na kama unavyoona serikali inavyozungumza kwamba ni zaidi ya vifo 33,000 vinatokea kila mwaka. Lakini hiyo haitoshi tu, kwa sababu unapokuwa hautumii nishati safi, tutarajie vitu vitatu ambavyo vinaweza vikatokea. Uwepo wa nishati safi kama haipo, maana yake tutegemee kwamba hapo tayari kuna ukame, kwa sababu miti mingi itakatwa kwa sababu watu waweze kutumia kuni na mkaa. Na kama miti mingi ikishaisha, maana yake tayari kuna ukame. Ukame ukiwepo, maana yake tayari tutarajie kwamba kuna mvua zinaadimika. Mvua zikiadimika tayari chakula kinaadimika, hakipatikani. Chakula kikiadimika, it means kwamba njaa inaongezeka. Njaa ikiongezeka, kinachofuata ni kifo. Kwa hiyo ndio maana watu tunahakikisha kwamba tunabeba ajenda hii ya nishati safi, tunaungana na Mheshimiwa Rais ambaye ni kinara namba 1 Afrika kwa uhamasishaji wa nishati safi, kuhakikisha kwamba tunahamasisha kila mwananchi abadilishe fikra na mitazamo yake kuelekea kwenye matumizi ya nishati safi ya kupikia. Sisi haya majiko, malengo yetu ni kugawa majiko 1000. Yes, lakini kwa awamu hii tutagawa majiko machache. Aha, na hayo majiko yanagawiwa kwa makundi ya mama na babalishe wa maeneo tuliyoyakusudia yenye mfano. Na tunayagawa ni bure. Na tumeyapataje? Majiko tuliyoyapata tumeyapata kwa wadau mbalimbali. Kwa sababu jambo hili ni jambo la kizalendo. Kwa hiyo kama balozi nilibeba jukumu la kuzungumza na wadau mbalimbali kuonyesha namna gani wanaweza kuwa sehemu ya kuleta tabasamu kwa mama jikoni. Wakaamua, tuliowafuata wakaona kwamba wanaweza wakachangia wa majiko 10, wa majiko 20, wa majiko 5, wa majiko 2. Kwa hiyo tumeenda kwa muundo huo kwamba wale wadau wote ambao wameonyesha nia ya kutusapoti, wametusapoti, tumeona chama kinafanya kazi, kimetusapoti. Wadau mbalimbali wa chama binafsi, taasisi wameonyesha nia ya kutusapoti. Kwa hiyo hata siku hiyo tutawatambua, tutawataja, tutaonyesha kwamba wao ni sehemu ya kuungana na mawazo yetu kuleta tabasamu ya wakina mama pamoja na wakina baba wabadilike kutoka kwenye matumizi ya nishati ya kuni na mkaa kuja nishati safi. Yes. Kwa hiyo lakini utaratibu utakuwa ni ule ule, tuna vikundi maalum ambavyo tunavikusudia, lakini pia na wale ambao wangetamani kushiriki, na ni vikundi ambavyo vinaweza vikapata taarifa hizi, ambao vina hakika kabisa kwamba wanatumia nishati ya kuni na mkaa na wapo eneo maalum, kwa sababu sheria mojawapo ambayo tumeiweka sisi ni kuhakikisha kwamba lazima utumie hilo gesi. Hilo jiko tunapokugawia ni lazima ulitumie.
Usipolitumia tutakuja kukunyang'anya, tumpe na mwenye uhitaji wake, kwa sababu sisi hatutaki umalize na ulifiche ndani. Na hata baada hapo tunategemea kwenda mbali zaidi kutengeneza urafiki na hizi taasisi ambazo zinahusika na gesi, ili wawe sehemu ya kwamba akiishiwa aende akajaze, alafu atalipa kidogo kidogo. Sisi tunakuwa mdhamini wake au halmashauri inakuwa mdhamini wake, ambao yule mtu atakuwa anachanga kifedha kidogo kidogo, analipia kupitia kwenye kikundi chao, ili akiishiwa tu gesi anaenda kuchukua gesi iliyojaa, alafu anakuwa anarejea kidogo kidogo, kuliko ile kwamba watu wengi kipindi hichi serikali ambayo bado inaandaa mazingira mazuri ya kupunguza ruzuku na nini, basi at least yule mtu asilalamike kwamba nitajaza wapi kipindi hichi sina pesa. Ajaze, atalipa kidogo kidogo ili mradi atumie. Kwa hiyo hili jambo ni jambo ambalo hata akibaki lisali moja, ukituambia kwamba bwana, na mimi nataka kuwa sehemu ya tabasamu kwa kina mama, ni ruksa kabisa kuja, tupigie simu, njoo uonane na sisi, au anaweza akawaona tu nyie News Update, kwa sababu ndo wadau wenyewe na ndo wadhamini wenyewe wa tukio hili, na waelewe kwamba tukio hili litakuwa live kabisa. Kwa hiyo wanaruhusiwa kuja kusupporti. Tutatambua michango yao, tutaithamini, kwa sababu hata pale tutakuwa tuna nafasi ya kugawa vyeti kwa wale wote waliofanya vizuri. Kuna baadhi ya wadau ambao tunatarajia tuwape vyeti vya kutambua mchango wao, viongozi wa dini hawa wanafanya kazi za uhamasishaji. Kama balozi, kwa kofia yangu ya ubalozi, tutakuwa tuna kazi ya kutambua michango yao kwa kuwapa vyeti pia. Lakini hata wale wadau waliotusupport kwa namna moja ama nyingine, kwa chochote kile, tutatambua thamani yao kwa kuwapa vyeti ambao watakabidhiwa na mgeni rasmi, na tutakuwa sehemu ya kusherehekea pamoja jambo hili. Lakini malengo yetu hasa ni vijijini. Malengo yetu hasa sisi ni vijijini, kwa sababu huko vijijini ndo miti inakatwa mingi, huko vijijini ndo, kwa mfano ukija kwenye takwimu za sensa itakwambia kwamba mkoa, labda mkoa wa Simiyu ni mkoa ndo kinara kwa ukataji wa kuni. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kule wanatumia kuni sana. Kwa hiyo miti inakatika ya kutosha. Ukienda Geita ni mkoa wa tatu kwa matumizi ya mkaa. Kwa hiyo ni kule vijijini ndani ndani ambako kunahitajika elimu na hamasa ya nguvu zaidi. Kwa hiyo malengo yetu sio mjini. Ile tumefanya mjini kama demonstration. Tumefanya mjini kama sehemu ya kuanzia. Na hata baada ya hapa lazima tuanze hatua inayofuata mwezi wa kwanza. Baada ya hizi sikukuu hizi, mwezi wa kwanza tunakuwa katika maeneo mengine ambayo tutawatangazia watu, ambayo yatakuwa ni vijijini kabisa, mwanzo mwisho, na mikoa yote ya kanda ya Ziwa.
Neno lako la mwisho kwa Watanzania juu ya matumizi ya nishati safi ukiwa kama balozi wa mazingira.
Mimi nikiwa kama balozi wa mazingira kwa uwakilishi wa ofisi ya makamu wa rais, wito wangu kwa watu juu ya matumizi ya nishati safi, tuelewe kwamba Waswahili wanasema kuna ujinga wa kutokujua ujinga wako, siku zote huwa sio ujinga, lakini ujinga wa kujua ujinga wako alafu ukaukumbatia ujinga ni ujinga zaidi ya ujinga wenyewe. Nikimaanisha kwamba unaweza ukaambiwa athari za matumizi ya nishati sio salama, ukachukulia kawaida kwa sababu halijakukuta. Mimi ni mshukiwa, mimi ni mtu ambaye ni muhanga wa athari hizo. Kwa hiyo ni hatari zaidi. Kwa hiyo mimi nakusii wewe unayenitazama kwamba badilika, badilisha mtizamo, amua kutoka kwenye matumizi ya kuni na mkaa, nenda kwenye matumizi ya nishati ambayo ni mbadala. Na kila kitu kinawezekana, na hata hizi nishati ni gharama nafuu na inawezekana, yani ni nafuu sana kuliko hizi zingine, ila kwa sababu kuna kitu tunakiita fikra na mitazamo. Yaani ni kitu mazoea. Mtu akishazoea kitu, kumbadilishia ile fikra yake kwamba achana na hichi kitu ina take time. Kwa hiyo ndio maana tunatamani sasa kuwaambia watu elimu kwa vitendo zaidi, kwamba bwana hichi kitakuwa hivi, na huko tunakoelekea kama sisi au kama mimi balozi ni kwenda kumuonyesha mtu kwa vitendo athari zake ili abaki kuchagua yeye. Tutamuonyesha namna gani mateso anayopata mtu anayetumia kuni na mkaa kwa baada ya miaka kadhaa. Unajua shida iko kwenye kuelewa athari hizi zinakuja baada ya muda gani. Ndio maana watu hawakubali. Lakini mtu ambaye ataathirika ni baada ya miaka 10, 20, 30. Hapa ndo afya yako inaanza kudhoofika. Bro, wewe ungemuona hata mamangu ungesikitika. Ni bado alikuwa bado binti, lakini alikuwa ameshachakaa kulingana na athari hizo za matumizi ya kuni na mkaa. Kwa hiyo athari zake zinakuja baadaye. Sasa sisi ndicho tunachotaka kusimamia nacho kwamba sasa hivi huwezi kuona, ila baadaye itakuathiri. Kwa hiyo ni swala la kuamua kubadilika kabla hayajakukuta. Kwa sababu kitu kizuri zaidi ni kinga kuliko tiba.